Dhambi ilitia aliondoa.
Basi niwaalike wote tuweze kupiga magoti na kuomba.
Baba yetu wa mbinguni, katika asubuhi hii tumekusanyika mbele zako ili tupate kukuabudu na kukusifu. Tunaomba uwepo wako Bwana udhihirike katikati yetu. Utusamehe maovu yetu na mielekeo yote ya dhambi ambayo tumeidhihirisha katika maisha yetu. Utuhurumie Bwana katika kutano hili, kutano makini namna hii, tunakusihi utusamehe dhambi na mielekeo mibaya ambayo tumeidhihirisha kabla hatujafika hapa na hata baada ya kuwa tumefika hapa. Asubuhi hii sheria yako inahitaji kuinuliwa. Mwale na utukufu unaozunguka sheria yako, na iwe hivyo sasa, ingawa sasa inasemwa na kuwakilishwa kwa mvuto mtakatifu na mwanadamu ambaye pia ni mwenye dhambi. Fadhili zako zionekane kwa kila neno na watu wakuone wewe katika huduma hii. Njoo utufundishe na kisha utubariki, ukatusamehe pia. Hivyo ndivyo tunaomba kwa jina lako Yesu Kristo, amina.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Basi ninapenda kutumia nafasi hii kabisa kwenda kualika wote katika mkutano huu kuweza kuandaa Biblia zetu, kuandaa daftari zetu, mahali pa kuweza kutunzia kumbukumbu ya kile ambacho Mungu amependa kiweze kufundishwa, ili kusudi hata kama utatoka hapa, wale ambao hawakufanikiwa kufika hapa wakakipate kupitia wewe uliyefika hapa. Lakini pia nitumie nafasi hii kuweza kuwakaribisha wale wote ambao wako nyumbani kwao katika majumba yao, basi unaweza ukashiriki pamoja nasi mbaraka huu kwa kutulia kabisa mahali ulipo kitandani, mahali ulipo, basi unatulia, unasikiliza neno la Mungu ambalo limekusudiwa kwa ajili ya maisha yetu wote ambao bado tunapumua, ili kusudi na wewe pia ukaweze kushiriki pamoja katika mbaraka wa asubuhi ya leo. Unapokuwa nyumbani, basi ikikupendeza, unaweza ukachukua notebook, unachukua daftari na kalamu, unatunza kumbukumbu ya hiki ambacho leo kimesikiwa katika maeneo haya. Ni kwa ajili ya maisha yetu yote, wote ambao bado tuko hai. Basi bila kupoteza wakati, nimkaribishe mwalimu wetu, lakini kabla basi niwakaribishe tuimbe wimbo mmoja mfupi tu. Chanzo cha raha ni kumwandama Yesu, ndugu jenga, jenga juu ya mwamba, kamwe usimkose Yesu.
Jenga juu ya mwamba, kamwe usimkose Yesu. Chanzo cha raha ni kumwandama Yesu. Chanzo cha raha ni kumwandama Yesu.
Ndugu jenga,
jenga juu ya mwamba, kamwe usimkose Yesu.
Jenga,
jenga juu ya mwamba, kamwe usimkose Yesu. Chanzo cha raha ni kumwandama Yesu. Chanzo cha raha ni kumwandama Yesu.
Amina. Basi karibu mwalimu.
Asante sana rafiki yangu. Wapendwa, ni wasalimu kwa jina la Yesu. Amjambo.
Hatujambo.
Tukiungana Tukiungana Tukigawanyika
tunasimama. tunasimama. tunaanguka.
Basi nitumie nafasi kuwakaribisha wote katika asubuhi ya leo tunapokuwa tunaelekea kujifunza sheria ya Mungu. Tunapokuwa tunakwenda kujifunza, somo letu lina kichwa cha somo kinachosema amri kumi za Mungu. Na leo tutatulia katika amri ile ya kwanza na amri ile ya pili. Hiyo ndio itakuwa mada yetu katika asubuhi ya leo.
Lakini kabla hatujaingia katika amri hiyo na amri hizo, niwakumbushe kidogo tulivyoanza katika somo lile la jana jioni. Tulijifunza umuhimu wa kushika amri za Mungu na tukaona pia jinsi sheria hiyo ilivyoandikwa. Lilikuwa ni onyesho kubwa na tukufu sana lililomwondoa muumba wetu katika kiti chake cha enzi ili kuitangaza sheria yake duniani. Biblia ilituambia Mungu mwenyewe alishuka katika mlima wa Sinai akawapa Waisraeli maagizo, akawapa Waisraeli na hukumu, akawapa Waisraeli na amri zilizo nzuri. Ndani ya amri hizo nzuri akawajulisha na sabato yake takatifu. Na tuliona pia kwamba leo kumpenda Mungu ni kuzishika amri zake, na amri hizo pia si nzito. Katika asubuhi ya leo, hebu na tuanzie katika hukumu ya Mungu ijayo, kipimo kitakuwa nini? Kwa nini tunahubiri amri kumi za Mungu? Tunahubiri amri kumi za Mungu kwa sababu katika hukumu ya Mungu ijayo, sheria hii ndiyo itakayosimama kama kipimo cha tabia. Katika kitabu kile cha Warumi sura ya 2 mstari wa 12. Warumi sura ya 2 mstari wa 12.
Neno la Bwana linasema,
Neno la Bwana linasema,
kwa kuwa wote waliokosa pasipo sheria
kwa kuwa wote waliokosa pasipo sheria watapotea pasipo sheria,
watapotea pasipo sheria, na wote waliokosa wenye sheria
na wote waliokosa wanayo sheria watahukumiwa kwa sheria.
watahukumiwa kwa sheria.
Yaani sheria ya Mungu, amri kumi za Mungu ndizo zitakazosimama kama kipimo cha tabia katika hukumu ya Mungu ijayo. Wote waliokosa wenye sheria watahukumiwa kwa sheria, na wote watakaopotea watahukumiwa kwa sheria. Kwa hiyo sheria ya Mungu ndiyo itakayosimama kama kipimo cha tabia katika hukumu ya Mungu ijayo. Katika kitabu kile cha Yakobo sura ya 2 mstari wa 12.
Yakobo sura ya 2 aya yake ya 12, neno la Bwana linasema, semeni ninyi na kutenda kama watu watakaohukumiwa kwa sheria ya uhuru.
Ndiyo, semeni ninyi na kutenda kama watu watakaohukumiwa kwa sheria ya uhuru. Sheria ya Mungu, amri kumi, ndiyo itakayosimama katika hukumu ya Mungu ijayo, ndiyo itakayosimama kama kipimo cha tabia. Huu ndio wakati amri za Mungu zihubiriwe. Huu ndio wakati amri za Mungu zifafanuliwe kabla mlango wa rehema hujafungwa. Kwa kuwa wote waliopotea pasipo sheria watapotea pasipo sheria, wote waliokosa pasipo sheria watapotea pasipo sheria, na wote waliokosa wenye sheria watahukumiwa kwa sheria. Mwandishi wa kitabu cha Yakobo anasema, semeni ninyi na kutenda kama watu watakaohukumiwa kwa sheria ya uhuru. Kitabu kile cha Mhubiri sura ya 12 mstari wa 13 na ule wa 14. Katika hukumu ya Mungu ijayo, sheria ya Mungu ndiyo itakayosimama kama kipimo cha tabia.
Anasema
Katika kitabu kile cha Mhubiri sura ya 12 fungu la 13 na 14
hii ndiyo jumla ya maneno yote yamekwisha sikiwa.
anasema, hii ndiyo jumla ya maneno yote yamekwisha sikiwa.
Mche Mungu na azishike amri zake,
Mche Mungu nawe uzishike amri zake,
maana kwa jumla ndiyo impasayo.
maana kwa jumla ndiyo impasayo mtu. Mche Mungu nawe uzishike amri zake, maana kuchukua jumla ya maisha ya wale wanaomwabudu Mungu, hilo ndilo jambo linalompasa kila mtu: kushika amri za Mungu, kutii amri za Mungu, kuhubiri amri za Mungu. Kuhubiriwa kwa ujumbe wa malaika watatu, lengo lake kubwa ni kuinua sheria ya Mungu. Kuhubiriwa kwa ujumbe wa malaika watatu, lengo lake kubwa ni kuinua sabato ya Biblia. Amri za Mungu ndizo zitakazosimama katika hukumu ya Mungu ijayo kama kipimo cha tabia. Mwanadamu anatakiwa itii sasa kabla mlango wa rehema hujafungwa. Anasema Sheria hii ndiyo itakayosimama kama kipimo cha tabia. Naomba uangalie pia katika kitabu kile cha Zaburi 119 fungu la 80. Zaburi 119 fungu la 80. Wote wanaoabudu wajue hivyo kwamba amri 10 za Mungu ndizo zitasimama kama kipimo cha tabia katika hukumu ya Mungu ijayo.
Naam, neno la Bwana linasema,
Neno la Bwana linasema,
moyo wangu na uwe mkamilifu katika amri zako,
moyo wangu na uwe mkamilifu katika amri zako,
nisije mimi nikaaibika.
nisije mimi nikaaibika. Kwenye kitabu kile cha Matukio ya Siku za Mwisho, ni sura ile ya 15 ukurasa 198, nabii anaandika hivi juu ya hukumu ya Mungu ijayo.
Anasema tumepewa nuru kubwa kuhusiana na sheria ya Mungu.
Naam, tumepewa nuru kubwa kuhusiana na sheria ya Mungu.
Sheria hii ndiyo kipimo cha tabia.
Sheria hii ndiyo itasimama kama kipimo cha tabia.
Mwanadamu anatakiwa sasa kuitii
Mwanadamu anatakiwa sasa kuitii na atahukumiwa kwayo katika siku ile kuu ya mwisho.
na atahukumiwa kwayo katika siku ile kuu ya mwisho.
Ishia hapo. Tumepewa nuru kubwa, ndugu zangu wapenzi, kuhusiana na sheria ya Mungu. Nabii naye anaunga mkono, anasema sheria hii ndiyo itakayosimama kama kipimo cha tabia katika hukumu ya Mungu ijayo. Mwanadamu sasa anatakiwa aitii, maana wote waliokosa pasipo sheria watapotea pasipo sheria, na wote waliokosa wanayo sheria watahukumiwa kwa sheria. Amri ya kwanza Kutoka sura ya 20 mstari ule, anzia tu mstari wa kwanza, anasema
Anasema Mungu akanena maneno haya yote akasema,
Mungu akanena maneno hayo yote akasema,
mimi ni Bwana Mungu wako niliyekutoa katika nchi ya Misri,
mimi ni Bwana Mungu wako niliyekutoa katika nchi ya Misri, niliyekutoa katika nyumba ya utumwa.
katika nyumba ya utumwa. Usiwe na miungu mingine ila mimi.
Usiwe na miungu mingine ila mimi. Hiyo ndiyo amri ya kwanza. Sasa katika amri hii mambo mawili ya kujifunza ni haya yafuatayo. La kwanza, kwa nini Mungu amekataza wanadamu wasiabudu miungu mingine? Lakini jambo la pili, hiyo miungu mingine ni ipi? Maana amri inasema usiwe na miungu mingine ila mimi. Sasa na tuanze. Kwa nini Mungu amekataza wanadamu wasiabudu miungu mingine? Katika kitabu kile cha Isaya sura ile ya 37 fungu la 16. Kwa nini Mungu amekataza wanadamu wasiabudu miungu mingine?
37:16.
Isaya 37 fungu la 16.
Neno la Bwana linasema,
Biblia hutufundisha hivi:
Ee Bwana wa majeshi,
Ee Bwana wa majeshi, Mungu wa Israeli, ukae juu ya makerubi, wewe na wewe peke yako
Mungu wa Israeli, ukae juu ya makerubi, wewe na wewe peke yako ndiwe Mungu wa falme zote za dunia.
ndiye Mungu wa falme zote za dunia.
Wewe ndiye uliyeziumba mbingu na nchi.
Wewe ndiye uliyeziumba mbingu na nchi. Yaani yeye ndiye muumbaji, ndiye ametuumba. Mungu tunayehubiri habari zake katika mkutano wa makambi, mwenye sheria ya amri 10, ni Mungu aliyetuumba. Yeye peke yake ndiye Mungu wa falme zote za dunia. Hata Yesu alipokuja akihubiri amri ya kwanza katika Mathayo sura ya 4 mstari wa 10, naye ametufundisha ifuatavyo: yeye Mungu muumbaji ndiye Mungu wa falme zote za dunia, na ndiyo maana amri inasema usiwe na miungu mingine, umwabudu yeye peke yake. Mathayo 4 fungu la 10.
Neno la Bwana linasema,
Mwokozi wetu pia hutufundisha ifuatavyo: ndipo Yesu alipomwambia, nenda zako Shetani, kwa maana imeandikwa, umsujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake.
ndipo Yesu alipomwambia, nenda zako Shetani, kwa maana imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake.
Umwabudu yeye, mkutano munisaidie, umwabudu yeye peke
yake.
Ndiyo maana amri inasema usiwe na miungu mingine, aabudiwe peke yake, maana ndiye Mungu wa falme zote za dunia. Aabudiwe peke yake, maana ndiye aliyeumba mbingu na nchi. Isaya 45 fungu la 10 na 18. Kitabu kile cha Isaya 45 fungu la 18. Amri za Mungu Ni muhtasari wa Biblia yote. Kazi ya Biblia hii ni kufafanua amri 10 za Mungu.
Neno la Bwana linasema,
Isaya 45 fungu la 18.
maana Bwana aliyeziumba mbingu asema hivi,
Maana Bwana aliyeziumba mbingu asema hivi, yeye ni Mungu,
yeye ni Mungu, ndiye aliyeiumba dunia na kuifanya,
ndiye aliyeiumba dunia na kuifanya, ndiye aliyeifanya dunia imara.
ndiye aliyeifanya imara, hakuiumba ukiwa, aliiumba ili ikaliwe na watu.
Hakuiumba dunia ukiwa, aliumba ili ikaliwe na watu.
Mimi ni Bwana wala hapana mwingine.
Anasema mimi ni Bwana, wala hapana Bwana mwingine, naye aimbiwe, naye asifiwe, naye apigiwe magoti, wala hapana Bwana mwingine, umwabudu yeye peke yake. Ndiyo maana amri inasema usiwe na miungu mingine ila mimi, usiwe na miungu mingine ila mimi. Kitabu kile cha Kutoka sura ile 23 fungu la 13. Mungu alikuwa amewakataza watu wote duniani, akiwahimiza Waisraeli juu ya utii wa amri zake. Alikuwa amewakataza kabisa kwamba midomo yao isitaje kabisa majina ya miungu mingine.
Kutoka 23 aya yake ya 13 anasema, yaangalieni hayo yote niliyowaambia,
Ndiyo anasema, yaangalieni haya yote niliyowaambia,
wala msitaje kabisa majina ya miungu mingine,
wala msitaje kabisa majina ya miungu mingine,
wala yasisikizwe kutoka kinywani mwako.
wala yasisikizwe kutoka kinywani mwako. Lakini leo imekuwa tofauti. Watu wengi wana miungu yao, karibu kila kabila sasa wana miungu yao, na katika koo na familia mbalimbali watu wengi huhimizwa kuheshimu mizimu, kuheshimu miungu. Lakini Mungu, Biblia inasema alikataza kabisa kwamba wala midomo ya watu walioumbwa kwa mfano na sura yake atisitaje kabisa kuhimiza watu kuabudu miungu mingine. Lakini leo katika familia mbalimbali watu huhimizwa kuheshimu miungu ya uongo, wakasahau Mungu aliyeumba vitu vyote, Mungu aliyetuumba, wakasahau Mungu aliyetuumba. Katika kitabu kile cha Isaya 46 usome mstari wa 5.
Isaya 46 aya yake ya 5,
Wakasahau Mungu aliyetuumba.
neno la Bwana linasema,
Biblia hutufundisha hivi,
mtanifananisha na nani
mtanifananisha na nani na kunisawazisha naye na kunilinganisha naye ili tuwe sawasawa?
na kunisawazisha naye na kulinganisha naye ili tuwe sawasawa? Fungu la 6.
Soma fungu la 9.
Fungu la 9 anasema, kumbukeni mambo ya zamani za kale,
Kumbukeni mambo ya zamani za kale.
maana mimi ni Mungu wala hapana mwingine.
Anasema maana mimi ni Mungu wala hapana Mungu mwingine.
Mimi ni Mungu wala hapana aliye kama mimi.
Mimi ni Mungu wala hapana aliye kama mimi. Yaani yeye muumba wetu anatufundisha akisema hakuna Mungu mwingine anayelingana naye, naye aimbiwe nyimbo, naye apigiwe magoti, naye aabudiwe. Hakuna Mungu mwingine. Lakini leo kuna watu wengi ambao wamegeukia miungu yao, na yenyewe inapigiwa magoti, na yenyewe inapewa sifa, na yenyewe inatolewa na kafara. Mungu alikuwa amekataza, anasema midomo ya watu walioumbwa kwa sura na mfano wake isitumike kabisa kutaja kabisa majina ya miungu mingine. Yesu alipokuja akafundisha akasema, umsujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake. Na ndiyo maana amri ya kwanza inasema usiwe na miungu mingine ila mimi. Lakini sasa twende upande wa pili, tutoke hapo. Haya, twende upande wa pili. Hiyo miungu mingine ni ipi? Maana kama tutaishia hapo, yumkini watu hawataelewa vizuri. Hiyo miungu mingine sasa ni ipi? Hebu tuanzie kwenye kitabu kile cha Mwanzo. Tuanzie kitabu kile cha Mwanzo 35 mstari ule wa pili,
Mwanzo 35 aya yake ya 2, neno la Bwana linasema,
usogee mpaka aya ile ya 4.
Yakobo akawaambia watu wa nyumbani mwake
Yakobo akawaambia watu wa nyumbani mwake na wote waliokuwa pamoja naye,
na wote waliokuwa pamoja naye, ondoeni miungu migeni iliyoko kwenu,
akasema, ondoeni miungu migeni iliyoko kwenu,
mjisafishe mkabadili nguo zenu,
mjisafishe mkabadili nguo zenu,
tuondoke tupande kwenda Betheli,
tuondoke tupande kwenda Betheli,
nami nitamfanyia Mungu madhabahu huko,
nami nitamfanyia Mungu madhabahu huko.
yeye aliyenisikia siku ya shida yangu, akawa pamoja nami katika njia yote niliyoiendea.
Ndiyo, ndiyo.
Nao wakampa Yakobo miungu migeni yote iliyokuwa mikononi mwao
Anasema nao wakampa Yakobo miungu migeni yote iliyokuwa mikononi mwao
na pete zilizokuwa masikioni mwao,
na pete zilizokuwa masikioni mwao.
na Yakobo akazificha chini ya mwaloni ulioko Shekemu.
Haikuwa haiwezekani watu wanaokwenda kumwabudu Mungu, kumjengea Mungu madhabahu ya kumwabudu, alafu waende wakiwa na pete, waende wakiwa na miungu. Unajua, katika siku zetu watu wengi wanavaa pete na hereni. Wapendwa, tukiungana,
Tunasimama,
Tunasimama.
tukigawanyika, katika siku zetu watu wengi wanavaa hereni, wanavaa pete, na kuna wengine siku hizi ati kuna pete ya ndoa.
tunaanguka.
Pete ya ndoa si ishara ya uaminifu kwa Mungu. Nilikuwa nikisoma kitabu kile cha Shuhuda kwa Viongozi na Watendakazi, jambo hilo la pete ya ndoa limefafanuliwa sana, na nilitaka kulihubiri hapa, lakini kashangaa hicho kitabu sikusafiri nacho. Pete, yani hiyo pete siyo ishara ya uaminifu, na Mungu amekataza kabisa. Lakini katika siku zetu pia watu wanavaa heleni. Leo watu wamesonga mbele sana, wengine wanatoboa masikio, mtanisaidia kunikumbusha ili tuhubiri pamoja. Wengine wametoboa pua, sawa. Wengine wanatoboa wapi? Mpaka ulimi. Bamurabasu. Kutoboa ulimi kweli? Unatoboa ulimi. Wengine eti wametoboa vitovu, unatoboa kitovu. Labda sasa hiyo eleni tusome. Chukua kitabu kile cha Shuhuda ya kwanza, tusome hiyo eleni, maana hiyo ninayo hapa. Fungua ukurasa wa 277. Ukurasa wa Kiingereza ni 277 aya ile ya kwanza. Fungua ukurasa wa Kiingereza, inaenda mpaka ukurasa 278, lakini tutachukua tu vipengele fulani, maana hapo kuna maelezo mengi mengi sana yanayokanusha na kukemea juu ya uvaaji wa hizo hereni na pete. Hapa panazungumzia hereni. Inawezekana hapa tumeketi na watu waliotobolewa masikio kwa bahati mbaya, kwa sababu wazazi pengine walikuwa wajui ama walikuwa waabudu miungu. Lakini kupitia mkutano wa makambi tunapenda uelewe kwamba wakati mzee Yakobo anahitaji kwenda kumjengea muumba wake madhabahu ili wakamwabudu huko, haikuwezekana waende wamevaa mambo hayo. Hiyo ni miungu mingine. Hebu tuisome anzia hapo mwanzoni tu mwa ukurasa 277.
Anasema,
Anasema hivi,
kila mara nimekuwa nikishangazwa kwa kusikia kuwa
nabii anasema, kila mahali nimekuwa nikishangazwa kwa kusikia kwamba
Dada White anasema sio kosa kuvaa heleni ndogo.
kuna watu walimzushia Dada White wakisema kwamba Dada White anasema sio kosa kuvaa hereni hata ndogo.
Hakuna hata mmoja aliyesikia nikizungumza hivi.
Hakuna hata mmoja aliyesikia nikizungumza hivyo.
Baada ya kuona kile kinachohusiana na heleni,
Baada ya kuona kile kinachohusiana na hereni,
kusingekuwa na kitu chochote cha kukijaza ili kutoa walau hata kidogo kwa yeyote kuzivaa.
yaani hakuna kitu chochote cha kumuhimiza nabii kutoa sababu kwa mtu yeyote kuzivaa.
Makosa mazito na heleni vinafanana kutokuwa na ulazima vyote.
Vyote kuvaa hereni ni makosa mazito na haina ulazima kuvaa hereni.
Yule aliyetuumba kamwe hakubuni kuwa tuharibiwe mfumo mzuri wa mwili.
Yule aliyetuumba vizuri tukatoka tumboni hatutatobolewa masikio. Yule aliyetuumba vizuri akukusudia kwamba miili yetu iharibiwe kwa kutobolewa. Watu wanatoboa ulimi, watu wanatoboa pua, watu wanatoboa masikio. Muumba wetu akukusudia hivyo.
Anasema ama kitu chochote kinachoonekana kama heleni.
Naam, ama kitu chochote kisivaliwe kinachoonekana kama hereni.
Lakini watu wa Mungu kwa muda mrefu,
Lakini watu wa Mungu kwa muda mrefu
wameongozwa na mavumbuzi ya mitindo za dunia
wameongozwa na mavumbuzi ya mitindo ya dunia,
hadi wamefikia hatua ya kutokutaka kujiondoa kutoka huko.
Hata wataki tena kutoka huko.
Wakati ninaposoma maandiko,
Wakati tunaposoma maandiko,
nitahadharishwa kwa ajili ya Waisraeli wa Mungu
tulitahadharishwa kwa ajili ya Waisraeli wa Mungu Katika, hebu nafiki yangu, mambo haya ni marefu, soma haya ya pili.
katika siku hizi za mwisho. Anasema kutoka katika kile nilichoonyeshwa,
Anasema kutoka katika kile nilichoonyeshwa, Hereni ni nini wapendwa?
hereni ni uasi. Ni uasi.
Wewe tulia jamani, hereni ni nini? Kama umetobolewa masikio, kama kuna watoto wetu hapa, kama kuna akina mama hapa, bahati mbaya ulitobolewa masikio, leo uelewe kwamba Mungu akasema usiwe na miungu mingine ila mimi. Unapoona Waadventista wa Sabato duniani hawavai hereni, hawavai pete, uelewe kwamba hayo ni maandiko na ni makatazo ambayo Muumba wetu ameyakataza. Wote wanaovuka mpaka wa neno la Mungu, mpaka wa sheria ya Mungu, watakumbana na mapigo saba. Biblia imetuambia tumepewa nuru kubwa kuhusiana na sheria ya Mungu. Sheria hii ndiyo itakayosimama katika hukumu ya Mungu ijayo. Mambo ya Walawi sura ya 19 fungu la 31.
19 Mambo ya Walawi aya yake ya 31, neno la Bwana linasema,
Neno la Bwana hutufundisha hivi:
msiwaendee wenye pepo
msiwaendee wenye mapepo wala msiwaendee wachawi.
wala wachawi, Msiwatafute,
Wapendwa watu wa Bunda, msiwatafute ili kutiwa unajisi na wao.
ili kutiwa unajisi na wao. Mimi ndimi Bwana Mungu wenu.
Anasema mimi ndimi Bwana Mungu wenu. Katika amri ya kwanza, Muumba wetu pia anatukataza kuwaendea wenye mapepo, kuwaendea wachawi, maana hawa nao ni miungu mingine, kwa kuwafanyia watu mazindiko ya kishirikina ni miungu mingine, kwa kuwachanja watu hata ili wachelewe kufa ni miungu mingine, kwa kuwavalisha watu hirizi, hiyo nayo ni miungu mingine ya siku zetu. Katika Isaya 8 fungu la 19, Isaya 8 fungu la 19, kanisa la Mungu linaongozwa kwa neno la Mungu.
Isaya 8:19, neno la Bwana linasema,
Neno la Bwana hutufundisha hivi: na wakati watakapokuambia
na wakati watakapokuambia, tafuta habari kwa wenye pepo na kwa wachawi,
tafuta habari kwa wenye pepo na kwa wachawi, waliao kama ndege na kunong'ona.
waliao kama ndege na kunong'ona, Je,
Swali liko hapo, je,
haiwapasi watu kutafuta habari kwa Mungu wao?
haiwapasi watu kutafuta habari kwa Mungu wao?
Je,
Swali la pili, je,
waende kwa watu waliokufa kwa ajili ya watu walio hai?
waende kwa watu waliokufa kwa ajili ya watu walio hai? Kwa hiyo miungu mingine pia tunaiona kwa wale ambao ni wachawi, wale ambao wanafanya mazindiko. Watu wengi katika siku zetu wamegeukia miungu yao, wengi katika biashara zao wameweka mazindiko ya kishirikina. Hiyo nayo ni miungu mingine. Wengi katika miili yao wamevaa hirizi, hiyo nayo ni miungu mingine. Hiyo nayo ni miungu mingine. Mungu anasema umwabudu yeye peke yake, wala watu wasiabudu miungu mingine, wala majina ya miungu yasitajwe kabisa na yasisikizwe kutoka midomoni mwa watu walioumbwa kwa mfano wake na sura yake. Lakini leo imekuwa tofauti kabisa. Lakini nikwambie katika jambo hili, nenda katika Zaburi 106, kwenye ibada hizi za wachawi na wenye mapepo Kuna mambo ya ajabu yanafanyika sana huko. Mtumishi wa Mungu Daudi atatujulisha katika Zaburi 106. Yaani huko kuna utoaji wa kafara. Wanaweza kukwambia upeleke kuku mweupe, wanaweza kukwambia upeleke ng'ombe mweusi, vyovyote watakavyoona. Lakini unaweza ukapeleka kafara za mbuzi, unaweza ukapeleka kafara za kuku, lakini kwa rafiki yangu, mwisho watataka kafara ya damu, mwisho watataka hata damu yako. Katika Zaburi 106 mstari ule wa 35
Neno la Bwana linasema,
tuende mpaka mstari wa 36 na 8.
anasema bali walijichanganya na mataifa,
Bali walijichanganya na mataifa, wakajifunza matendo ya mataifa, wakazitumikia sanamu za mataifa, nazo zikawa mtego kwao.
wakajifunza matendo yao, wakazitumikia sanamu zao, nazo zikawa mtego kwao. Nao walitoa wana wao na binti zao
Na sikiliza, ibada kwa mashetani, walitoa wana wao na binti zao kuwa sadaka kwa mashetani, kuwa dhabihu kwa mashetani, wakamwaga damu isiyo na hatia, damu ya wana wao na damu ya binti zao,
kuwa dhabihu kwa mashetani, wakamwaga damu isiyo na hatia, damu ya wana wao na binti zao, waliowatoa dhabihu kwa sanamu za Kanaani.
waliowatoa sadaka kwa sanamu za Kanaani, nchi ikatiwa unajisi kwa damu.
Nchi ikatiwa unajisi kwa damu.
Hiyo ndiyo ibada ya miungu ilivyo. Unaweza ukatoa kafara ya ng'ombe, unaweza ukatoa kafara ya kuku mweupe, lakini ipo siku watataka kafara ya damu. Biblia inasema katika ibada hizo za miungu, Daudi anatufundisha jambo la ajabu sana. Nchi ikatiwa unajisi kwa damu. Kwa nini? Maana walitoa wana wao, wa wengine wanatoa binti zao. Anasema kuwa sadaka kwa mashetani. Wanatoa watoto wao wa kiume ili wapate mali, ili watajirike. Wanatoa mtoto wa kiume awe sadaka kwa mashetani. Wengine Biblia inatufundisha wanatoa watoto wao wa kike ili iwe sadaka kwa mashetani. Sio hivyo tu, wengine wanatoa baba zao ili wapate mali kuwa sadaka kwa mashetani. Hivyo ndivyo ilivyo ibada ya miungu. Lakini nikwambie rafiki yangu, unaweza ukatajirika kwa kumwaga damu za watu. Iko siku na wewe watataka damu yako. Amri ya kwanza inasema usiwe na miungu mingine ila mimi. Muda wangu ni mchache, twende amri ya pili rafiki yangu. Amri ya pili, hiyo ni amri ya kwanza, inakataza miungu. Wengi wameabudu miungu, wengi wametumikia miungu, wakatoa na sadaka kwa miungu, wengine kwa sadaka za ng'ombe, wengine sadaka za mbuzi, wengine sadaka za fedha. Yaani kuna watu wengi wanaonekana wana nguvu kwa sababu wanavaa ilizi. Ipo siku ilizi nayo itakushangaa. Ipo siku ilizi yako haitakusaidia. Wengi wanalala mauti, wanaacha ilizi zao. Lakini katika ibada hizi za mashetani watu wanamwaga damu za watu. Kuna wengine wanazini na mama zao ati watajirike. Tutakutana kwenye amri ile ya sita kama Bwana atatujalia. Unamwaga damu za watu ili upate mali, unamwaga damu, unatoa kafara watoto wako, unamtoa mtoto uliyemzaa ili upate mali. Katika ibada ya miungu watu hutoa, humwaga damu za watu. Ndio maana amri inasema msujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake. Amri ya pili, Kutoka 20 mstari wa 4 anasema hivi:
Anasema usijifanyie sanamu ya kuchonga
usijifanyie sanamu ya kuchonga,
wala mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni
wala usichonge sanamu mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni, wala usichonge sanamu mfano wa kitu kilicho duniani.
wala kilicho chini ya dunia duniani wala kilicho majini chini ya dunia.
Usichonge sanamu mfano wa kitu kilicho majini chini ya dunia.
Usivisujudie wala kuvitumikia,
Usivisujudie wala kuvitumikia,
kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu,
kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu,
nawapatiliza wana maovu ya baba zao
na wapatiliza wana maovu ya baba zao
hata kizazi cha tatu na cha nne cha wanichukiao,
hata kizazi cha tatu na cha nne cha wanichukiao,
nami na warehema elfu elfu wanipendao na kuzishika amri zangu.
nami na warehema elfu elfu wanipendao na kuzishika amri zangu. Katika amri ya pili sasa, amri ya pili inayo makatazo matatu.
Dhambi ya kwanza ni kuchonga sanamu. Dhambi ya pili ni kusujudia sanamu, na dhambi ya tatu ni kutumikia sanamu. Kufanya kitendo kimojawapo kati ya hayo matatu ni uvunjaji wa amri ile ya pili. Lakini swali ni hili: kama Mungu amekataza kuabudu sanamu, kutumikia sanamu, swali, je, ni sanamu gani zimekataza kuchongwa? Ni sanamu gani zimekataza kusujudiwa? Ni sanamu gani zimekataza kutumikiwa? Biblia na iongee katika Kumbukumbu la Torati sura ya 4 fungu la 16. Ni sanamu gani zimekatazwa kuchongwa? Huu ndio wakati ambao sheria ya Mungu ifafanuliwe. Sheria hii ndiyo itakayosimama katika hukumu kama kipimo cha tabia.
Kumbukumbu la Torati sura ya 4 yake ya 16, neno la Bwana linasema,
Naam,
msije mkajiharibu nafsi zenu,
msije mkajiharibu nafsi zenu,
mkajifanyia sanamu ya kuchonga
mkajifanyia sanamu ya kuchonga.
mfano wa sura yoyote,
Hata usichonge sanamu mfano wa sura yoyote.
mfano wa mwanamume au mwanamke.
Usichonge sanamu mfano wa sura ya mwanaume, wala usichonge sanamu mfano wa sura ya mwanamke. Lakini niwaulize wapendwa, leo sanamu za wanaume zipo hazipo? Haya, Biblia inasema usichonge sanamu mfano wa sura ya mwanamke. Leo sanamu za wanawake zipo hazipo? Kuna haja ya kutetea sheria ya Mungu. Kuna watu wengi sana wanaompenda muumba wao, lakini hawajui madai ya Mungu juu ya sheria yake. Mungu amekataza, anasema usichonge sanamu mfano wa sura ya mwanaume, wala usichonge sanamu mfano wa sura ya mwanamke. Jana tulikuwa na mzee wa kanisa, tulikuwa tumetumwa mahali fulani. Sasa wakati tumemaliza ile huduma kule mjini, tukawa tumepita maeneo ya mjini, mzee wa kanisa wa hapa akiwa na emea emea mambo fulani ili tupate kurudi. Sasa wakati unajua leo sanamu zimeenea mpaka kwa mfanyabiashara. Sasa wakati tumekwenda huko, wakati tumeingia duka moja, sijui mzee wa kanisa alipita namna gani, akawa amegusa kidogo. Sasa yule binti wa mwenye duka ambaye ndiyo hiyo sanamu akawa ameanguka chini. Alikuwa amemvalisha nguo. Sasa alipoanguka chini, nguo yote ikawa imetoka, akabaki uchi yule binti wake. Na mimi nikamwambia, sasa binti yako amebaki uchi, simvalishe. Nikasubiri nione mzee wa kanisa atamsaidia. Mzee wa kanisa naye akapita mbali, akamwachia sanamu yake. Haleluya! Maana amri inasema usitumikie sanamu. Yaani leo watu wengi kabisa shetani amewachezea fahamu zao, wanafikiri ni jambo rahisi. Siku moja nimepita katika mji wa Kahama, yaani tulikuwa kwenye mkutano, nikapita mahali fulani, nilisikia kitu kinafurukuta ndani ya roho yangu. Hati wafanya biashara alikuwa ameweka sanamu, sanamu nazo zimevalishwa nguo za ndani tu. Kizazi hiki, naomba uende katika Isaya 2 fungu la 8. Sanamu zimevalishwa nguo za ndani tu. Yaani leo sanamu zimeenea pote. Unapoona sanamu zimeenea, sikiliza Nabii Isaya anavyosema.
Isaya 2 yake ya 8, neno la Bwana linasema, tena nchi yao imejaa sanamu,
Neno la Bwana hutufundisha hivi, na nchi yote ingejaa sanamu, watu waabudu kazi ya mikono yao,
huabudu kazi ya mikono yao, vitu vilivyofanywa kwa vidole vyao wenyewe.
watu sujudia na kuabudu vitu vilivyofanywa kwa vidole vyao wenyewe. Kinachoniuma ni kwamba kumbe sanamu hizi pia zinaabudiwa. Watu waabudu kazi zilizofanywa kwa vidole vyao wenyewe. Lakini Nabii Isaya anasema ulimwengu wote ungejaa sanamu. Na niwaambie tunakoelekea, nimeshaanza kuona cheche hizo. Tunakoelekea sanamu zitakuwa nyingi sana mabarabarani, nyingi, na zitakuja sanamu ambazo hujawahi hata kuziona. Zitakuwa sanamu kubwa za kushangaza.
Mambo hayo tayari yamekwisha anza. Mambo hayo tayari yamekwisha anza. Sanamu tayari zimekuwa nyingi mabarabarani. Muda sio mrefu kutakuwa na sanamu za ajabu sana. Maana leo tunaona kuna sanamu zingine watu hawawezi hata kuzibeba, zinabebwa na magari. Anasema nchi ingejaa sanamu, watu waabudu kazi za mikono yao, vitu vilivyofanywa kwa vidole vyao wenyewe. Lakini nenda katika Isaya 46 mstari wa 6.
Isaya 46 aya yake ya 6
Yaani swala la kuabudu sanamu, Nabii Isaya anatuambia jambo la ajabu hapa.
anasema, watu wamwagao dhahabu kutoka mfukoni
Anasema hivi, watu wamwagao dhahabu kutoka mfukoni
na kupima fedha katika mizani,
na kupima fedha katika mizani, huajiri mfua dhahabu,
huajiri mfua dhahabu, akaifanya Mungu huanguka,
akaifanya Mungu huanguka na huabudu.
huanguka na huabudu.
Soma.
Fungu la 7, humchukua begani, humchukua
Humchukua begani. Yaani sanamu inachukuliwa begani. Ndugu zangu, hivi tumekosaje fahamu? Yaani wewe hiyo sanamu unaenda kuabudu, Nabii Isaya anasema unaichukua begani.
na wakamsimamisha mahali pake,
Naam. Alafu wanapofika mahali wanaisimamisha ile sanamu, sanamu yake ikasimama.
akasimama, hataondoka katika mahali pake.
Hiyo sanamu haiwezi kuondoka kutoka mahali pake.
Na mmoja atamwita, lakini hawezi kujibu,
Naam. Mmoja atamuita, lakini sanamu haiwezi kajibu, wala sanamu haiwezi kukuokoa na taabu yako.
wala kumwokoa na taabu.
Yaani kuna sanamu zingine leo watu wanalazimika kuzibeba mabegani mwao, lakini cha ajabu, yeye aliyebeba sanamu kumbe ni mkuu kuliko sanamu. Lakini cha ajabu, ile sanamu aliyoibeba, Biblia inatufundisha jambo la ajabu. Wanafika mahali wanaisimamisha, halafu wanaanza kuiabudu, wanaanza kuitolea sadaka, wanaanza kuisujudia. Yeremia sura ya 10. Nabii Yeremia naye anatuelekeza jambo la ajabu. Yeremia rafiki yangu, sura ya 10, usome fungu la 14 ndugu yangu.
Neno la Bwana linasema,
Neno la Bwana linasema,
kila mtu amekuwa kama mnyama,
kila mtu ndugu yangu, sanamu ulikuwa umeibeba wewe mwenyewe, alafu unafika unaisimamisha pale, unaanza kuisujudia tena, ulikuwa umeibeba begani mwenyewe. Nabii anasema, Nabii Isaya, watu waabudu kazi za mikono yao wenyewe. Sikiliza Nabii Yeremia anavyosema, rudia.
kila mtu amekuwa kama mnyama,
Kila mtu amekuwa kama mnyama, hana maarifa.
hana maarifa. Kila mfua dhahabu amefedheheshwa na sanamu yake ya kuchonga,
Kila mfua dhahabu amefedheheshwa na sanamu yake ya kuchonga,
maana sanamu yake ya kuyeyuka ni uongo,
maana sanamu yake ya kuyeyuka ni uongo, wala sanamu hamna pumzi ndani yake.
wala hamna pumzi ndani yake.
Soma.
Anasema ni ubatili tu,
Ndugu zangu, ibada za sanamu ni ubatili tu.
ni kazi ya udanganyifu.
Ibada za sanamu ni ibada, ni kazi za udanganyifu.
Wakati wa kujiliwa kwao watapotea.
Wakati wa mwisho waabudu sanamu watapotea. Ni ibada za udanganyifu. Watu waabudu kazi za mikono yao, watu waabudu vitu vilivyofanywa kwa vidole vyao wenyewe. Lakini Nabii Yeremia anasema kama mahali watu wanaabudu na kuna sanamu, anasema ni ubatili tu, ni kazi, ni ibada za udanganyifu, ni kazi ya udanganyifu. Sanamu, wakati wa mwisho waabudu sanamu watapotea, waabudu sanamu watapotea. Na niwaambie, katika siku zilizopita mitume na manabii walikwenda pia sehemu ambazo kulikuwa na sanamu. Hebu naomba uende kwa tuangalie Musa, Kutoka 32 anzia fungu la 15. Wakati ule Musa amekwenda mlimani, tulijifunza jana, ili apokee mbao zile za amri 10. Wakati anarudi aliwakuta Waisraeli wamekwisha tengeneza sanamu ya ndama wakiabudu.
Anasema Basi Musa akageuka akashuka katika mlima
Musa akageuka akashuka katika mlima akiwa na mbao mbili za mawe mikononi mwake.
na zile mbao mbili za mawe mkononi mwake, mbao zilizoandikwa pande zote mbili,
Mbao hizo zilikuwa zimeandikwa pande zote mbili, upande huu na upande huu ziliandikwa,
upande huu na upande huu ziliandikwa. Na zile mbao zilikuwa kazi ya Mungu,
na zile mbao zilikuwa kazi ya Mungu,
nayo maandiko yalikuwa maandiko ya Mungu
nayo maandiko yalikuwa maandiko ya Mungu yaliyochorwa katika zile mbao.
yaliyochorwa katika zile mbao. Niendelee.
Endelea.
Na Yoshua aliposikia kelele za watu
Wakati wanakuja Musa akiwa na Yoshua, wakasikia kelele za watu
waliokuwa wakipiga kelele, akamwambia Musa, kuna kelele ya vita malagoni.
waliokuwa wakipiga kelele. Yoshua akamwambia Musa, kuna kelele ya vita maragoni.
Akasema, hiyo si sauti ya watu wapigao kelele kwa sababu ya kushinda vitani,
Akasema, hiyo siyo sauti ya watu wapigao kelele kwa sababu ya kushinda vita,
wala si sauti ya watu wapigao kelele kwa sababu ya kushindwa,
wala siyo sauti ya watu wapigao kelele kwa sababu ya kushindwa,
bali kelele za watu waimbao ndizo ninazozisikia mimi.
bali kelele za watu waimbao ndizo ninazozisikia mimi.
Hata alipoyakaribia malago, akaona ile ndama na ile michezo.
Anasema hata alipoyakaribia marago akaona ile ndama na ile michezo, hasira ya Musa ikawaka,
Hasira ya Musa ikawaka, akazitupa zile mbao mikononi mwake, akazivunja chini ya mlima.
akazitupa zile mbao mikononi mwake, akazivunja chini ya mlima.
Niendelee.
Endelea.
Anasema akaitoa ile ndama walioifanya, akaichoma moto,
Akaichukua ile sanamu walioifanya akaichoma moto,
akaisaga hata ikawa mavumbi,
akaisagasaga ikawa mavumbi, akainyunyuzia na maji,
akainyunyiza juu ya maji, akawanywesha wana wa Israeli.
akawanywesha wana wa Israeli.
Musa akamwambia Haruni,
Nilikuwa napenda fungu hilo. Musa akamwambia Aroni,
watu hawa wamekufanya hata ukaleta dhambi hii kuu juu yao.
watu hao wamekufanyia nini Haruni? Musa akamwambia Haruni, watu hao wamekufanyia nini hata ukaleta dhambi hii kuu juu yao?
Haruni akasema, hasira ya Bwana wangu isiwake.
Haruni akasema, ishia tu hapo. Yaani ibada ya sanamu ni dhambi iliyo kuu. Wapendwa, mjambo? Haya, nikisema ibada ya sanamu tunajibu hivi, ni dhambi iliyo kuu. Mmeelewa hiyo semina? Musa akamwambia Haruni, watu hao wamekufanyia nini hata ukaleta dhambi hii kuu juu yao? Na wauliza, jamani, ibada ya sanamu
Ni dhambi iliyo kuu.
ni dhambi iliyo kuu. Maneno kama hayo hayo ndiyo ananukuu Paulo katika Matendo sura ya 7 fungu la 40 hadi 47. Musa akamwambia Haruni, watu hao wamekufanyia nini Haruni, hata ukatengeneza sanamu, hata ukatengeneza dhambi hii kuu juu yao? Napenda uelewe, ewe mtu wa Bunda unayetusikiliza, kwamba ibada ya sanamu ni dhambi iliyo kuu. Paulo naye akinukuu usemi ule ule katika Matendo sura ya 7 fungu la 40 na 41. Rafiki yangu,
Neno la Bwana linasema, wakamwambia Haruni, tufanyie miungu
neno la Bwana linasema, wakamwambia Haruni, utufanyie miungu
watakaotutangulia,
watakaotutangulia,
maana huyo Musa aliyetutoa katika nchi ya Misri
maana huyo Musa aliyetutoa katika nchi ya Misri hatujui lililompata.
hatujui lililompata. Wakafanya ndama siku zile, wakaleta dhabihu kwa sanamu ile,
Wakafanya ndama siku zile, wakaleta dhabihu, wakaleta sadaka kwa sanamu. Yaani kinachonishangaza, kuna sanamu nazo zinatolewa sadaka. Wakaleta sadaka kwa sanamu ile,
wakafurahia kazi za mikono yao.
wakafurahia kazi za mikono yao.
Fungu la 42.
Ishia tu hapo rafiki yangu. Wakafurahia kazi ya mikono yao, wakaleta sadaka kwa sanamu ile. Mambo kama hayo bado yako mpaka leo. Watu wanatolea sadaka, watu wanatoa sadaka kwa sanamu. Amri ya pili inasema usijifanyie sanamu ya kuchonga, usisujudie sanamu na usitumikie sanamu. Unajua, niwaambie, unapoona familia nyingi wasiyemjua Mungu ni kwa sababu familia nyingi Wameacha kujifunza amri za Mungu. Wale wanaopenda wapate hekima ya Mungu katika siku za mwisho, wale wanaopenda wapate maarifa ya kiroho, someni amri za Mungu. Amri 10 za Mungu ndio muhtasari wa Biblia yote. Kazi ya Biblia hii ni kufafanua amri 10 za Mungu kama unavyosikia sasa. Na niwaambie katika Zaburi 97 mstari wa 7, kuna wengine wanasema, kwani mimi nina sanamu? Kwani mimi naisujudia? Kwani mimi naiabudu? Sikiliza nikwambie, yaani dhambi ya kwanza ni kuchonga sanamu. Kuwa na sanamu katika nyumba yako, kuwa na sanamu katika biashara yako, hiyo ni ishara kwamba wewe unakana amri za Mungu, wewe unamkana Mungu muumbaji. Zaburi 97 mstari wa 7, rafiki yangu, neno la Bwana linasema,
Neno la Bwana linasema, na waaibishwe wote waabuduo sanamu,
na waaibishe wote waabuduo sanamu,
wajivunao kwa vitu visivyofaa.
wajivunao kwa vitu visivyofaa.
Enyi miungu yote.
Ishia tu hapo rafiki yangu. Yaani sanamu ni vitu visivyofaa. Ibada ya sanamu ni dhambi iliyo kuu. Waaibishe wote waabuduo sanamu, waaibishe wote wajivunao kwa vitu visivyofaa. Nabii Yeremia ametuambia mahali watu wanaabudu Mungu, lakini tena kuna sanamu. Anasema ni ubatili tu, ni kazi za udanganyifu, na wakati wa mwisho waabudu sanamu watapotea. Lakini sasa niwaeleze hatima ya waabudu sanamu. Haya, hatima ya waabudu sanamu, Ufunuo 21 mstari wa 8, tunapoelekea mwisho wa somo letu. Ufunuo 21 mstari wa 8, hatima ya waabudu sanamu wote na wadhambi wengine. Hatima ya waabudu sanamu. Kama wewe ni mwabudu sanamu, kama wewe una sanamu kwenye biashara yako, wewe ni mwabudu sanamu. Kama wewe unavaa hirizi, wewe ni mwabudu miungu, wewe ni mwabudu sanamu. Hatima ya waabudu sanamu na wadhambi wengine.
Ufunuo 21 yake ya 8, neno la Bwana linasema, bali waoga na wasioamini na wachukizao na wauaji na wazinzi na wachawi na hao waabuduo sanamu
Neno la Bwana linasema, bali waoga na wasioamini na wachukizao na wauaji na wazinzi na wachawi na hao waabuduo sanamu na waongo wote,
na waongo wote, sehemu yao ni katika lile ziwa liwakalo moto na kiberiti.
sehemu yao ni katika lile ziwa liwakalo moto na kiberiti. Bali waoga na wachukizao na wauaji na wazinzi na wachawi na hao waabuduo sanamu na waongo wote, sehemu yao ni katika lile ziwa liwakalo moto na kiberiti. Katika Isaya 2 fungu la 18, rafiki yangu, hatima ya waabudu sanamu, hatima ya waabudu sanamu. Isaya 2 fungu la 18
Isaya 2 fungu lake la 18, neno la Bwana linasema,
uende mpaka la 21. Biblia hutufundisha hivi:
nazo sanamu zitatoweka kabisa,
katika siku ya mwisho nazo sanamu zitatoweka kabisa.
na watu wataingia ndani ya pango za majabali
Wale waliokuwa nazo sanamu wataingia ndani ya pango za majabali, wengine watakimbia ndani ya mashimo ya nchi,
na ndani ya mashimo ya nchi, mbele za utisho wa Bwana na utukufu wa enzi yake,
mbele za utisho wa Bwana na utukufu wa enzi yake.
atakapoondoka ili atetemeshe mno dunia.
Atakapoondoka ili aitetemeshe mno dunia.
Siku hiyo kila mtu atatupilia mbali sanamu zake za fedha
Hatima ya waabudu sanamu siku hiyo, kila mtu atazitupilia mbali sanamu zake, sanamu zake za dhahabu
na sanamu zake za dhahabu walizojifanyia kuziabudu
walizozifanyia ili kuziabudu,
kwa fuko na popo, ili aingie ndani yake ya pango za majabali.
ndiyo ili aingie ndani ya pango za majabali
Anasema na ndani ya tundu za miamba iliyopasuka,
na ndani ya tundu ya miamba iliyopasuka,
mbele za utisho wa Bwana na utukufu wa enzi yake, atakapoondoka na kutetemesha mno dunia.
mbele za utisho wa Bwana na utukufu wa enzi yake. Ishia tu hapo msomaji. Hiyo ndiyo hatima kwa kiasi kidogo nilichosema hapa inayowakabili waabudu sanamu na wadhambi wengine katika siku ya mwisho Kristo atakapokuja. Wale waliokuwa wanaabudu sanamu, wale waliokuwa wanatumikia sanamu, wale ambao walizivalisha sanamu nguo wakati hawezi kumvalisha muhitaji jirani yake, unavalisha sanamu nguo. Watu hao, saa inakuja. Nabii Isaya akiwa katika njozi takatifu anasema watakimbia ndani ya majabali, watakimbia ndani ya mashimo, Hawataweza kuona utukufu wa enzi ya Bwana atakapokuja duniani, haitetemeshe muda dunia. Anasema siku hiyo nazo sanamu zitatoweka kabisa, bali waoga na wasioamini na wachukizao na wauaji na waabudu sanamu na waongo wote na wachawi wote, sehemu yao ni katika lile ziwa la moto. Katika asubuhi ya leo, amri za Mungu ni muhtasari wa Biblia yote. Kazi ya Biblia hii ni kufafanua amri 10 za Mungu. Tumejifunza amri ya kwanza inayosema kwamba usiwe na miungu mingine ila mimi. Unaweza ukafikiri vizuri, je, katika mwaka mzima umeabudu miungu? Lakini pia tumeangalia miungu mingine. Mungu anataka yeye aabudiwe peke yake. Tumeona aina ya miungu, hata uvaaji wa hirizi ni miungu. Tumeona aina ya miungu. Watu wanatoa kafara, wanamwaga damu za watu, damu za watoto wao. Wengine wanatoa sadaka za mbuzi, wengine wanatoa sadaka ya kuku mweupe, wengine wanatoa, yani nikwambie, katika ibada ya miungu, miungu haiwezi kukubali hivi hivi. Wengine hutoa kafara za damu za watu, wakamwaga damu isiyo na hatia, damu ya wana wao, damu ya binti zao, wakatoa sadaka kwa mashetani. Lakini nikwambie, hiyo miungu yote kwa wanadamu sio kitu. Mungu angetaka katika saa hii watu wamrudie. Lakini pia tumejifunza amri ya pili inayosema kwamba usijifanyie sanamu ya kuchonga. Dhambi ya kwanza ni kuchonga sanamu, dhambi ya pili kusujudia sanamu. Lakini ni sanamu gani zimekatazwa kuchongwa? Biblia imetuambia ndugu zangu, usichonge sanamu mfano wa sura ya mwanaume, usichonge sanamu mfano wa sura ya mwanamke. Katika asubuhi ya leo, je, kuna mtu mmoja anayeweza kufikiri akaona kwamba na mimi katika amri ya kwanza na amri ya pili huenda nimeanguka? Ainue mkono wake, tutaomba kwa ajili yake. Basi kama kuna mtu anafikiri kwamba katika amri ya kwanza inayokataza ibada ya miungu, ndugu zangu, na ukawa umeshiriki miungu mbalimbali au aina fulani ya miungu, ukawa umeshiriki hata ibada ya sanamu kwa namna yoyote ile, unaweza ukafikiri vizuri, huu ni wakati wa rehema. Haiwezekani watu wanaomwabudu Mungu katika saa ya mwisho waweze kushiriki yale yale, kukana yale yale ambayo wanayahubiri. Ni wakati wa kusahihisha yaliyopinda. Kama kuna mtu wa namna hiyo, nahitaji kuomba kwa ajili yake. Huu ni wakati wa rehema. Usirudie kuabudu miungu tena mingine. Mungu anasema anataka aabudiwe yeye peke yake. Je, yupo mtu anayesema namna hiyo, anahitaji kusahihisha asubuhi ya leo? Na Biblia inasema hubiri bila wito ni hubiri mfu, ili tuweze kufanya upatanisho kwa ajili yako. Na hiyo ndiyo njia ya kusafisha kambi, na hiyo ndiyo njia ya kufanya uwepo wa Mungu katika mkutano. Pale maovu yanapoungamwa na kusahihishwa na kuachwa. Je, yupo hata mmoja? Njoo rafiki yangu, Bwana kubariki. Huu ndio wakati wa kusahihisha njia zetu. Ndugu zangu wapendwa, sheria hii ndiyo itakayosimama kama kipimo cha tabia katika hukumu ya Mungu ijayo. Bwana akubariki rafiki yangu. Bwana akubariki. Bwana akubariki kijana. Bwana akubariki. Wahubiri wenzangu wako wapi? Wazee wa makanisa. Kuna furaha mbinguni. Hebu soma kitabu kile cha Luka sura ya 15 fungu la 7.
Luka 15 fungu la 7, neno la Bwana linasema,
Neno la Bwana linasema hivi:
nawaambia vivyo hivyo kutakuwa na furaha mbinguni kwa ajili ya mwenye dhambi mmoja atubuye,
nawaambia ndugu zangu, kutakuwa na furaha mbinguni kwa ajili ya mwenye dhambi mmoja atubuye,
kuliko kwa ajili ya wenye haki 99 ambao hawana haja ya kutubu.
kuliko kwa ajili ya wenye haki 99 ambao hawana haja ya kutubu. Ni wakati wa rehema, ni wakati wa kutubu, Ni wakati wa furaha. Watu wanapotubu ni wakati wa furaha, na kuna furaha mbinguni. Haiwezekani amri hizi ambazo ndio msingi wa watu wetu, alafu tuishi tukikosea muumbaji wetu, na hilo jambo linadhoofisha sana mkutano, kwa sababu linaondoa uwepo wa Mungu katikati yetu. Kabla tujaomba, kuna mwingine? Ni wakati wa rehema. Nikawaambia hivi, mojawapo ya jambo tunalopaswa kulijali sana wakati wahudumu wetu wanapofanya kazi hii, ogopa sana kipindi kile cha rehema, heshimu sana kipindi cha upatanisho. Kuna mwingine? Hivi ndivyo tunasafisha kambi na hivi ndivyo tunaalika uwepo wa Mungu katika mkutano. Niwaalike wote tupige magoti tuombe. Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru sana katika asubuhi hii kwa kulifunua neno lako katika hali ambayo inawasaidia watu wako. Mbele hapa kuna kundi la watu waliotafakari na kuona hatia katika mioyo yao ya kuvunja sheria yako. Amri ya pili imewekwa wazi na amri ya kwanza imewekwa wazi. Watoto wako wa kiume na wa kike walipojipima katika maandiko hayo, wamejiona wamepungua na wamekuja mbele hapa Bwana ili kusahihisha yaliyopita. Hivyo Bwana, mahali walikukosea katika maisha yao kwa uvunjaji wa amri ya kwanza na ya pili, ninaungama upate kuwasamehe. Fute dhambi yao Bwana. Mkutano makambi una kazi nyingine ya kuwapatanisha watu na wewe. Hivyo Bwana, pokea toba yao na uandike sasa majina yao katika kitabu kile cha uzima. Uwafanye kuwa vyombo vyako sasa vya kushika amri yako, amri zako na kuzihubiri. Midomo yao isitumike tena kuhimiza kuabudu miungu ya uongo, bali midomo yao itumike kukataza watu kuabudu miungu ya uongo, na midomo yao itumike kwa hekima kuambia watu sasa uabudiwe wewe peke yako. Maungamo haya ya dhati Bwana ukayaandike katika kitabu kile cha uzima. Vile watoto wako hao wa kiume na wa kike wamesimama hadharani wakatembea kwa miguu yao kuja hapa mbele, kama ungekuwepo Bwana wangesujudu mbele yako. Hata sasa wamesujudu mbele yako wanapokuja hapa mbele, nami nawaleta kwako, kwa sababu nami ni mjumbe tu ambaye nakuhitaji wewe, nami ni mwenye dhambi, utusamehe zote. Mkutano huu Bwana umekuja hapa kwa ajili ya jina lako. Ikiwa iko dhambi yoyote, ninaungama upate kutusamehe. Uwepo wako na udhihirike na watu wakuone katika kila huduma inayotendeka. Watu hawa sasa watoe mzigo mzito waliokosea, na kisha waache huru, na kila mmoja apate amani na furaha katika mkutano huu, kwa kuwa umemsamehe. Ndivyo tunaomba kwa jina lako Yesu Kristo, amina.
Amina.